Yes. He bwana, mimi naitwa Teta Dylan, head the gentleman. Hii ni Matukio Online TV, siko peke yangu, niko na Manon. He bwana, habari?
Bana, kama kawa, inakuwaje mzee baba?
Mambo ni mengi, matukio kama unavyoona, Harmonize, Konde Boy na Kontawa wamechia ngoma kichupa kinasema kipya kabisa. Hata masaa 24 bado. Unalizungumziaje hili jambo la Harmonize? Unaona zile verse zake tungo, naona kama medisi mtaa pili au ndio?
Ni tungo wenyewe wanakwambia ni tungo tata. By the way, ni moja kati ya tungo tata ambazo amezifanya Harmonize kwenye ngoma inaitwa Binadamu ya Kontawa. Na speaking about hawa washikaji wawili, ni washikaji ambao wana chemistry nzuri since day one. Takumbuka Kontawa hit song yake ambayo ilimuintroduce poa kwenye industry na watu wakamuelewa ni Champion.
Yeah.
Champion ilikuwa ni moja kati ya ngoma kubwa, ngoma ambayo baada ya Harmonize kuwa amesikiliza akaomba afanye remix.
Remix na trend sana, naona nalikumbuka.
Yeah. Na nadhani utakuwa unaikumbuka.
Sasa changamoto kwa Harmonize, kwa nini akiimba na Kontawa huwa anaimba kudisi upande wa pili, au ni verse ya melody ya Kontawa ni lazima adisi upande wa pili?
Mi sidhani kama amedisi upande wa pili, sema sometimes kila mmoja anakuwa na tafsiri yake kwenye kila jambo. Yaani kuna mtu anaweza kafanya jambo fulani watu wakatafsiri tofauti kutokana na jinsi ambavyo jamaa alivyo na upande wa pili. Pengine ni maisha ambayo alishawahi kuyapitia kitambo wakati anaanza hustling zake. Ukisikiliza ngoma ya Binadamu ambayo amefanya na Kontawa, verse ya kwanza ndo ameanza nayo Harmonize. Kuna baadhi ya lyrics ukisikiliza kazungumza maisha halisi ambayo vijana sometimes wanayapitia kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa mfano anakwambia ukitaka kujua nimepitia mambo mangapi kwenye maisha, kiulize kiatu.
Wanasema
Nadhani ni jibu sahihi sana kwa sababu kiatu ambacho nakivaa kinakupitisha kwenye mishemishe kibao, harakati za hapa na pale, nini na vitu kama hivi hapo. So
yes, ya Harmonize alipopatanishwa na Diamond pale Ikulu, kwa kaka takriban wiki 3 hivi wakagombana tena.
yeah.
Nadhani kwenye Insta story ya Harmonize alisema kwamba Diamond ni kama anamfanyia hujuma. Kuna wakati akiwa kwenye huma ya watu anaonekana kama ni mtu mwema, alafu pembeni huko anambania, anapiga pini. Wewe unasemaje hili swala? Tumeona kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ananungunika sana kuhusu Diamond, anatamani ile peace na kamkubwa. Wewe unaona hili jambo na hii nyimbo message send au kuna namna gani ambayo anafikisha kwa wananchi?
Yes, kama ambavyo nimesema kwamba sometimes tunaweza tukatafsiri hivyo, lakini kumbe yeye alikuwa na maana yake nyingine tofauti, na yeye ameshajua kabisa kwamba sasa hivi nikifanya jambo fulani lazima kiende. So imekuwa kama ni sehemu ya fursa kwake kwamba nikiandika mistari ya namna hii watu wanaweza ku complain kwamba labda pengine nimeutaja upande wa pili, lakini siri anayo yeye moyoni tayari ameshaona audience ambayo inamsikiliza inamfuatilia ni nini ambacho wao wanakitaka. That's why na yeye anaamua kuwapitisha humo humo kama jinsi ambavyo wao wamekuwa wakizua mijadala kadri ambavyo anakuwa akifanya kazi kadha wa kadha kwenye hii industry ya muziki wa Bongo Flava. Na kuhusu peace kwa wasanii ni jambo ambalo haliwezekani, japo mheshimiwa alizungumza akasema magomvi hayahitaji, lakini ndio ambayo yanachangamsha muziki pia muda mwingine
Wenzetu Nigeria kama sikosei wana ile peace, hata kama msanii ambaye wamegombana ni ndani, lakini ilifika nje watu wanasapotiana.
Hawaitoi nje, yani kwamba kila mmoja
Yeah, yes. Kwa sababu wana system yao ya kusupport. Kila baada ya muda fulani wanakaa, bwana kuna msanii fulani wanasupport, lakini kwetu ni ngumu. Hizi lebo nazo zinasaidia au hazisaidii kitu kwenye muziki wetu wa Tanzania.
Labels zinasaidia sometimes, yeah, zinasaidia kwa sababu tusingemjua Harmonize kama WCB Wasafi labda pengine isingekuwepo na wasingemsign wakampa nafasi baada ya kuona kwamba ni moja kati ya vijana ambao wana talent kubwa. So sometimes labels zinasaidia sana, na pengine labda saa Harmonize tungekuwepo naye, lakini asingekuwa huyu ambaye tunamuona sasa hivi, pengine angechelewa kutoka na vitu kama hivyo. So at the same time labels zinasaidia, lakini kwenye swala la kudis kule ambako umetoka, wanasema mzazi aweza akakikata kiganja, yani mtoto akijisaidia kwenye kiganja aweza kakikata hata siku moja, ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa ndivyo ambavyo naliona pia kwa Diamond Platnumz, ni moja ya watu ambao yeah, bado anaendelea ku appreciate, na sidhani pia kama kuna ubaya kama mtu ukisema kwamba mi nimefanya moja mbili tatu kwenye maisha. Kuna watu wa namna hiyo, kuna watu ambao sio wa hiyo michongo. So yeah, kuna mtu akikusaidia anakuwa proud pia sometimes kusema kwamba nimemsaidia mtu fulani na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yes.
Chuki roho inamuuma, watu wamealikwa kufika. Mimi naitwa Teta Dylan. Dina 10 nilikuwa na Manon.
Nimalizie pia mstari mwingine wa Harmonize ambao nimevutiwa nao kwenye ngoma ya Binadamu na Kontawa. Kuna mstari ambao anasema kila nikipata mwanamke wanajitahidi kubomoa mahusiano, wanasubiri mpaka Yesu arudi anikute nikiwa bado sijaoa.
Kubomoa mpaka Yesu arudi. Yesu arudi.
Bonge moja ya punchline nimependa, of course ni bonge moja ya punchline kwangu mimi, nimeipenda sana.
Yes, Harmonize ni nadhani hiyo verse unayosema sidhani kama mimba Harmonize, hiyo mimba Kontawa.
Ni verse ya kwanza ambayo inapatikana kwenye huo wimbo, na verse ya kwanza, speaking about verse ya kwanza, ni verse ambayo amefanya Harmonize.
Wimbo. Harmonize naibariki, nadhani itakuwa nyimbo bora sana kwa mwaka huu. Yes, mimi naitwa Teta Dylan.
Inawezekana ikawa nyimbo bora.
Yes, Manon msanii bora kabisa au na hey, hatari. Bwana, kwa heri, siku nyingine tutaonana tena, tutakupa mambo ya entertainment. Huyu bwana anaitwa Manon. Anaona ameongea vitu fact kabisa. Asante.